Bado tunaendelea kuwepo na kuitazamia nchi yetu na kuiangalia maisha ya nchi yetu katika jamii, katika kaya, katika familia zetu tunazoishi, tukiangalia ardhi ambayo Mungu alituumbia tuweze kuishi, itunufaishe Watanganyika, itunufaishe Watanganyika. Lakini mambo ni tofauti, inawanufaisha watu kutoka mataifa ya nje na wazawa walioumbwa na Mungu juu ya nchi yao, juu ya ardhi yao, wakilia na kunyanyasika na kuteseka kwenye nchi yao, kisa uwekezaji wa kidhalimu.